Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kutoka mwanzo wa Ramadhani kila siku ya Jumanne tulikuwa tunazungumzia maudhui juu ya moyo. Tulizungumzia moyo, tukazungumzia moyo uliosalimika, kisha tukazungumzia moyo uliokufa. Na darsa yetu tulikuwa tumesema tulizungumzia nyoyo, ya kwamba tukaanza na nyoyo iliyosalimika, kisha tukaja kwenye nyoyo iliyokufa. Leo tunaingia fil qalbi al-alim, moyo ambao uko katikati, moyo ambao unazuga kwenye wema upo, kwenye uovu upo. Alqalbu al-alim, wanasema wanachuoni, huwa alqalbu thalithu, huu ndio moyo wa tatu. Qalbu lahu hayatun wa bihi illa, ni ule moyo ambao una uhai na pia una dosari. Ni moyo somehow uko salama na pia una nini? Una magonjwa, haujasalimika. Una usalama nusu na una magonjwa nusu. Huo ndio moyo wa tatu. Anasema falahu madatani, moyo huu una mambo aina mbili. Tamudu wa hadhihi marra, unazugwa na upande wa wema mara moja, wa hadhihi ukhra, na unazugwa na upande wa magonjwa mara moja. Yaani kuna wakati huu moyo mtu anakuwa ana perform prayer sawasawa, na kuna wakati anateleza mpaka anapotea kabisa, kisha baadaye anasimama tena, anarudi upya, anarudi kwenye wema. Wa huwa lima ghalaba alayhi minhuma, na moyo huu unakwenda kwa kile utakachoshindwa. Huu moyo ukikaa na watu wema unakuwa wema, huu moyo ukiambatana na watu waovu unakuwa muovu. Yaani moyo huu ukiishi sehemu za watu wema ni mwema, na moyo huu ukienda mazingira ya watu waovu unabadilika hapo hapo ni mwovu. Sawa sawa. Leo tunapata kuna watu wakiishi hapa around Kwale, akisikia adhana kwenye msikiti na swali, akisikia adhana kwenye msikiti na swali, akisema tu anaenda nyumbani kwa mashambani, adhana haziko, swala hakuna, mpaka rudi tena kwake, swala hakuna, mpaka arudi tena kwenye mazingira ya nini, ya ibada. Kuna wengine wakienda kwa mazishi, na hususan wa mama wetu, watu wanasali, utapata wanaume kikundi kidogo kina swali, wengine wako chini za miembe kuta sigara, wengine sengenya kule, wengine huku na huku. Swali anasimamishwa watu watano sita pale kuna swali, wengine wamepumzika. Wamama ndio kabisa hakuna swala mazishini, harusini hakuna swala kabisa. Sasa moyo huu ndio ule moyo unaoitwa alqalbul alim, unao uhai kidogo na pia vile vile una maradhi kidogo, na unapata uhai wakati ambapo unakaa na watu waliosalimika, na unapata magonjwa wakati ambapo umeambatana na watu wagonjwa. Anasema fafihi min mahabbati llahi ta'ala, ndani ya moyo huu kuna mapenzi ya Mwenyezi Mungu kiasi fulani, wal imanu bihi, na kuna imani ya Mwenyezi Mungu kiasi fulani, wal ikhlasu lahu, na vile vile unatakasa ibada kiasi fulani, watawakkul alayhi, na vile vile unamtegemea Allah kiasi fulani, ma huwa madatu hayatihi, ambapo hiyo ndiyo hali ya uzima wake. Wa fihi min mahabbati shahawat, na ndani ya moyo huu kuna wakati unapenda matamanio na shahawa za dunia, wa ithariha, na unazichagua, walhirsu ala tahsiliha, na unapupa wa kuzitimiza. Wakati mwingine inafikia pahali unapenda shahawa za dunia, inafikia pahali sasa harusi yetu itafanywaje hii? Sasa harusi ya kimya kimya, jamani, kwani matanga hii asi kidogo tu, yaani harusi ya mwanangu wa kwanza ipi ifanywe hivi hivi, si. Basi anarudi bana, sasa napata wapi disco bana? Na alikuwa alfajiri wapi? Msikitini. Kwa hivyo vile vile moyo huu unapenda shahwa, Na unazichagua na unapupa wa kuzitimiza hizo shahwa. Wala hasadu, na moyo huo huo pia una hasadi. Wal kibru, na una kiburi. Wal ujubi, na kujiona. Hizi ni magonjwa ambazo ziko ndani ya moyo ambao haujasalimika. Kidogo na uhai, kidogo na magonjwa. Ma wa madatu halakuhu wa itabi, ambapo hizo ndizo mielekeo za maangamivu yake. Huu moyo uliokuwa na matatizo hayo haujakufa kabisa wala hauko salama kabisa. Haya ndiyo magonjwa ambayo yanaenda kuangamiza huu moyo na mtu kushikia wapi? Hilfa. Wa huwa mumtahinun baina da'iyaini, moyo huu umejaribiwa na wito mara mbili. Allah ameupatia mitihani aina mbili. Mtihani wa kwanza, da'in yad'uhu ila Allahi wa rasulihi, moyo huu somehow kuna mlinganizi unauita kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Akikaa wakati mwingine anajihisi au Muislamu, aje asali, afunge, atoe sadaka, aende hija, wakati mwingine ila Allahi wa rasulihi wa dari al-akhirah. Na kisha moyo huu una wakati mwingine unatamani kwamba utapata pepo siku ya kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wada'in, na wakati mwingine kuna mlinganizi anamsikia ambao unauita moyo huo, yad'uhu ila al-ajila, anasikia wito unamuita kwenye dunia, anasikia wito unamuita kwenye nini? Kwenye dunia, unamuita kwenye riba, unamuita kwenye mikopo, anasikia wito kwenye harusi ndovu, anasikia wito kwenye mazishi ambayo si ya Kiislamu. Kwa hiyo kuna wito wa kwanza unaomuita yeye kwenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna wito wa pili unamuita kwenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inma wa huwa inma yujibu aqrabahuma minhu baban, moyo huu unaitikia yule ambaye yuko karibu naye. Ikiwa yuko karibu na watu wema anaitikia watu wema, na akiwa yuko karibu na watu waovu anaitikia watu waovu. Hana msimamo kwamba eti moyo wako umesalimika, jambo hili ni haramu tosha, msifanye. Hata kama ni baba yake anamuita, ni mama yake anamuita, au nani wake, hajali. Na huo moyo umesalimika kwamba ni kweli wewe ni baba yangu, wewe ni mama yangu, lakini hili jambo Allah amelikataza, mtume wake halitaki hili, mimi sipo hapa. Huu ni moyo umesalimika. Na moyo ambao unaitikia yule aliyokuwa karibu naye, ikiwa ameitwa na wema na kuwa mwema, ikiwa ameitwa maovu na kuwa muovu, ndio moyo tunaozungumzia. Naam, anaswali, anafunga, mama akimwambia sina futari anamtumia futari, na pia akitumwa za uganga na pia. Na akiitishwa pesa za futari na mama nyumbani anatumana, na akiitishwa za tiba ya boma pia anafanya nini? Anatoa. Hawezi kataa mzazi tena. Na Mwenyezi Mungu amesema qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu amekwisha hukumu tusiabudu isipokuwa yeye, na kwa wazazi wetu tufanyie wema. Mimi siwezi. Ndio siku moja kuna binti mmoja kutoka maeneo ya Kombani Koni hapa, ameingia ofisini kwetu akatuelezea habari zake, tukamwelezea habari za Allah mpaka akakubali kuleta pete zake za majini na mashuka. Siku mbili tatu zile amekwenda amerudi, ustadhi, nimeenda nyumbani kamwambia mama, akasema nipete zile shuka zangu. Kaambia tumezitia moto sisi. Sisi kutupatia mashuka majini tunawasha moto, hatuzibakishi. Sasa nitafanyaje? Na mama ameniambia niende nazo. Kaambia sasa uko tayari kwenda motoni na mama wako? Akasema ndio, kama kwenda motoni na mama pia sawa. Anasema kama ni kwenda motoni na mama yake sawa, ustadhi, sasa nitafanyaje na mama yangu? Ikiwa ni kwenda motoni lakini na mama yake pamoja sawa, ni mama yake. Sasa hali kama hii ndio hali tunaizungumzia. Muislamu anatakiwa awe na moyo uliosalimika, moyo ambao unakubali yaliyokuwa mazuri na unakataa kwa nini mabaya. Lakini usiwe moyo wangu ama wako, ukiwa kwenye wema ni mwema, bimaana alipokuwa na sisi pale ofisini hadi na nyumbani kwake alikuwa mwema, mpaka mashoka yalikuwa moto na akaona msimamo. Lakini aliporudi nyumbani kwa washirikina akadungwa sumu ushirikina, amerudi ofisini, ustadhi, zile shuka mama anasema nipelekee yeye, sasa nitafanyaje? Kama kuna mtu na yeye, mimi niko radhi. Jahannam unaijua mama wewe? Hii jahannam unaifahamu kweli?
Ambayo unasema uko tayari uende motoni na mama? Tukamwambia basi sisi tulizichoma na haturegeshi. Tushazichoma moto na haturegeshi wala hatureplace kwamba leo tulizichoma na wako anataka achukua pesa hizi. Kama ni polisi kwa wachukue wachukue tufungwe tu. Lakini tushachoma sisi hizo vitu. Na kwa watukufu Islam, huu moyo ni moyo ambao unapokaa na waja wema unakuwa nini? Mwema. Na ukikutana na watu waovu unakuwa nini? Muovu. Anasema wanachuoni, wa huwa innama yajibu aqrabahuma minhu baban, huu moyo unaitikia wale ambao upo karibu nao, haujui kukataa. Wewe maadamu umekuja kwa yule binti umemhitajia umuoe, na ukitaka kumzini huko unajipanga panga polepole, yeye yuko tayari, na akisema hutaki kumbanga yeye mpaka umuoe yuko tayari. Kwa hivyo ruhusa ni yako. Ukisema ni Muislamu wa maana, yeye yuko tayari. Ukisema pia uko feki feki, yuko tayari. Hawezi kwa decision kwamba mimi siwezi zini. Brother mmoja amechukua maazimio ya kwenda kuposa pahali. Katika yale mazungumzo, huyo binti akamwambia, mimi siwezi subiri subiri sana, kama nikusubiria sana itabidi basi tuendelee, nikikuhitaji tunaendelea, lakini naendelea kusubiri. Jamaa akasema hapana, mimi basi bwana, kama mpaka tuzinizini hivi naenda kujipanga, haiwezekani. Na hizi ndizo ndoa nyingi ambazo tuko nazo. Watu waendelee na shughuli yao hivi, huku watu wanajipanga polepole, ambazo ni haki. Kwa hiyo falqalbu alawwal, moyo wa kwanza tulizungumzia, hayyun mukhbitun, anasema mwanachuoni ni ule moyo uliokuwa hai unaonyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walqalbu thani, na moyo wa pili, yabisun mayitun, ni moyo uliokauka uliokufa. Wathalithu, na moyo wa tatu, maridun, ni moyo mgonjwa. Fa imma ila alislami ila salamati adna, ima moyo huu uliogonjeka unakaribia salama iliyokuwa karibu naye. Wa imma ila alatabi adna, au unakurubia ugonjwa ulio karibu naye. Bimaana ukikutana na watu wema unakuwa mwema, ukiwa na waovu ni mwovu. Kwa nyoyo hizi tatu, waqad ajmaa Allah subhanahu wa ta'ala baina hadhihi alqulubi thalatha, Mwenyezi Mungu amezikusanya nyoyo hizi tatu katika suratu Al-Hajj. Suratu Al-Hajj, Mwenyezi Mungu amezikusanya hizi nyoyo tatu pahali pamoja, akazitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu katika aya ya 52 hadi 54, Mwenyezi Mungu anasema wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. Liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lilladhina fi qulubihim maradun walqasiyati qulubuhum wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikusanya hizi nyoyo tatu kwenye aya hizi nilizotangulia kuzisoma. Kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama arsalna min qablika min rasulin, E Muhammad, hatujatumiliza kabla yako mtume yoyote. Kwanza lifahamu hilo, yaani hatujawahi kumtuma nabii yeyote au mtume yoyote kabla yako, wala nabiyin, wala mtume, illa isipokuwa mtume huyo ama nabii huyo, idha tamanna, pindi anapotaka kusoma, pindi anaposoma kile alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana huyu nabii anaposhushiwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na akataka kuyasoma, ama huyu Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka kuyasoma, Mwenyezi Mungu anasema alqa shaitanu fi umniyatihi, mwenye shetani utia katika kile kisomo cha huyo nabii alichokitoa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno yake. Bimaana zile aya za Allah zinapokuja kwa huyu mtume au nabii atakuzisoma, shaitani ujaza maneno yake kwenye hizo aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma yamsakhu Allah fayamsakhu Allah, kisha Mwenyezi Mungu anafuta ma yulqi shaitan, kile kinachotiwa na shaitani. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi, kisha Mwenyezi Mungu anainyoosha aya yake barabara. Wallahu alimun hakim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni mwenye hekima. Sasa yanaposhuka maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nabii yoyote ama mtume yoyote akitaka kuyasoma, Mwenyezi Mungu anasema shetani hutia maneno yake katikati kwenye hiyo aya. Kisha Allah Tabaraka wa Taala anafuta maneno ya shetani kwenye moyo wa nabii huyo, na maneno hayo anabakisha maneno yake Allah plain. Wallahu alimun hakim, Mwenyezi Mungu ni mwenye ilmu, ni mjuzi mwenye hekima. Kwa nini Allah afanye hivi? Kwani Mwenyezi Mungu anashindwa kumuondosha tena sababu asifanye hivi? Hashindwi. Mwenyezi Mungu anasema kwa nini Allah amefanya hivi? Liyaj'ala ma yulqi shaytan. Sikiliza sasa, ili Mwenyezi Mungu ajalie kile kinachotiwa na shetani kwenye hizo aya za Mungu ambazo zinawashukia manabii, fitnatan, kwamba ni mtihani. Mwenyezi Mungu ameacha hivyo maneno yake yachanganyike na shetani, kisha baadaye Allah afute uchafu wa shetani kwenye aya zake, abakishe aya safi kwa huyo nabii, atangaze aya iliyokuwa kamili kabisa, ili kile kilichoingia kichafu. Mwenyezi Mungu anasema liyaj'ala ma yulqi shaytanu, Mwenyezi Mungu ajalie afanye kile kilichowekwa na shetani fitnatan, kwamba ni mtihani kwa kina nani? Lilladhina fi qulubihim maradun, kwa wale ambao kwamba nyoyo zao zina maradhi, kwa wale ambao kwamba nyoyo zao zimegonjeka, kwa wale wanadamu ambao nyoyo zao zina shaka na habari ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukirudi hapo kwenye aya hii tunapata mijarabati imepatikaniwa hapo, falaki zimekuja hapo, yale ni maneno ya mashetani yaliyoingia kwenye aya za Mwenyezi Mungu, kisha Allah akazifuta zikabaki aya safi. Kwa hiyo wale waliobeba falaki na mijarabati wamebeba fitna aliyoitia shetani kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu. Na leo falaki na mijarabati sio tunasema ni Waislamu, lakini kwa mujibu wa Qur'ani si Waislamu wanafanya mijarabati. Ndani yake kuna ushirikina mkubwa, kuna dhulma kubwa. Tukipiga mfano wa mjarabati kwanza, kwa sababu ni vitu tunavisoma ili tuifanyie kazi kwenye kuwafundisha Waislamu. Tupige mfano mmoja tu wa mjarabati au falaki, na sitopiga kamili kamili, msije kutafuta. Kwanza, wana kitabu kimeandikwa Sihrun Ajib, uchawi wa maajabu. Hichi kitabu kimeandikwa Sihrun Ajib, uchawi wa maajabu. Niambie, kitabu kimeandikwa uchawi wa maajabu cha dini hicho? Ni vitabu vya falaki hivyo na mjarabati. Ndani yake, ikiwa wewe una tatizo la kupata mke, kwa wale watongozaji wa pufafuzi wanaotumia habari za ushirikina ili kuwalaghai watoto wa kike waliojihifadhi, wanapoenda kwa watu hawa ataandikiwa jitalasimu ambayo ndani yake kuna soto sharhi na harufi za abjad na hisabati mbalimbali na jina la mke anayemtaka na jina la mama yake na jina la huyo kijana na jina la mama yake, zitaandikwa pale pamoja, itafanyiwa cha kufanyiwa. Kisha atapewa, ataambiwa hii labda ikifunge kwenye mti ipepee. Kila inapopepea ikaratasi na upepo namna hii, yule mtoto wa kike muona piga piga du du du, anafikiria hamisi wake.
Miongoni mwa falaki zingine ambazo ni za kutorera, na unaambiwa lete chura watatu. Chura wangapi? Watatu. Mmoja atakatwa ama atauawa, damu yake itatumika kuandika hilo talasimu. Kisha wale chura wawili itachukuliwa noti ima za 100 100 ama za 50 50, ile talasimu au yale maneno, ile paragraph itaandikwa pale, itafanywa kila kitu, kisha kila noti itafungwa lake chura wake. Chura huyu ataenda akazikwe chini kwenye pambizo za mto kwa muda wa siku kadhaa, kisha ataenda akatolewa wale chura. Chura atakayepatikaniwa amekufa, hiyo haina kazi. Chura atakayepatikaniwa bado yuko hai, hiyo senti yake ndio ina kazi. Senti hii inaweza nunua vitu hata kwa milioni na mwenye duka hajui, na apeana cheche. Hizo ni baadhi ya zile nini falaki. Sasa je, hiyo ni halali? Ni sawa? Ya mwisho nikimalizia, kuna ile kwamba mtu apotea asionekane, kwa sababu eti Mtume alisoma Azakosu Yasin, wale makafiri wakalala nje na washirikina, Mtume na Abubakar wakatoka enda zao, Ali kwenye kitanda cha Mtume, na watu ushahidi huu wafanye kuzi wao. Wanachukua kioo cha kawaida cha kujitazama, wanaandika maneno fulani kwenye kioo hicho kupitia damu ya hedhi. Sasa damu ya nini? Ya hedhi. Yaandikiwa hayo maneno, ndani yake mna aya za Qur'ani na maneno mengine mengine. Niambie, Qur'ani inaandikwa kwa damu ya nini? Ni sawa? Atafute padi. Ndio maana dada zetu, padi zenu zitupeni pahali pa ambao ni vigumu kupatikana. Damu hiyo itumike kuandikiwa aya za Mungu na maneno mengine kwenye kioo. Kisha kinaoshwa kioo hiki. Yule anayekusudia kupotea asionekane ataosha uso na hizo damu za hedhi na hayo maneno. Akishaosha uso wake atajitazama na kile kioo kilichoandikwa maneno hayo. Akijitazama kwenye kioo, akijiona imekataa, akama hajioni imekubali, ataingia anapotaka, hamuoni. Je, ni sawa hayo? Sasa haya ndiyo yale Mwenyezi Mungu anasema, liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lilladhina fi qulubihim maradun. Mwenyezi Mungu amefanya hivyo kwamba haya maneno ya Mungu yanapokuja kwa nabii yaingizwe na maneno ya shetani ndani, kisha Allah afute maneno ya shetani, yabaki maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kwamba ni fitna na mtihani ambao Mwenyezi Mungu anauleta kwa wenye nyoyo za maradhi. Moyo wa kwanza ni moyo wenye nini? Maradhi. Moyo wenye maradhi ndio moyo unaobeba shubuhati na fitina mbalimbali. Kisha Allah anasema nini? Walqasiyati qulubuhum, kisha fitna hiyo Mwenyezi Mungu iwafikie wale ambao nyoyo zao zimekufa. Nyoyo ngapi? Ya pili. Kwa hiyo kuna moyo wenye maradhi unabeba shubha na fitna, na kuna moyo uliokufa unabeba ghasia zote. Wa inna dhalimina la fi shiqaqin ba'id. Kisha Mwenyezi Mungu anasema na hakika madhalimu wapo katika khilaf ya haki, baidu an sawab. Madhalimu wapo katika utofauti na haki na wapo mbali na ukweli. Kwa hiyo yule ambaye kwamba moyo wake una maradhi na wale ambao nyoyo zao zimekufa, Mwenyezi Mungu anasema hao wako mbali na ukweli. Wako mbali na nini? Na ukweli. Moyo wa mwisho anasema waliya'lama alladhina utul ilma, na wajue wale waliopewa ilmu, wajue wale waliomtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ilmu inayokusudiwa hapa ni ilmu ya kumtambua Mola jalla jalaluhu, ni ilmu ya kutambua la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, kwa sababu ilmu inayokusudiwa katika vitabu vya Allah ni ilmu ya kukanusha yale yote yanayoikataa la ilaha illa Allah na kuyathibitisha yote yanayokubali kwenye nini? La ilaha illa Allah. Bimaana Muislamu anapotamka kalma awe na ilmu, afahamu kwamba ushirikina haufai na akubali kwamba maisha yake ni ya nini? Ya tauhid al-ibada, ni ya kumpokesha Allah kwa ibada. Kwa hiyo liyaj'al Allah, ili Mwenyezi Mungu ajalie, waliya'lama alladhina utul ilma, na wajue wale waliopewa ilmu ya la ilaha illa Allah, annahu Qur'ani, hayo maneno ya Mungu ni ukweli, hayana shaka. Aepukane na fitna ya shetani, aifate Qur'ani peke yake. Muumini aepukane masala ya albadiri na arudi kwenye haki peke yake. Umeibiwa? Kwani wakati wa Mtume watu hawakuibiwa? Si waliibiwa? Je, walipoibiwa walifanya albadiri? Na kuna sahaba aliibiwa akatoa albadiri? Ha, ikiwa mwizi hukumuona, mshtakie Allah subhanahu wa ta'ala basi. Kwa nini uende sasa ustadhi mna albadiri hapa ya nini? Anaibiwa mzima mzima anasafishiwa. Kwa hiyo alipata nini? Albadiri. Albadiri shirki jamani. Hukumu ya wazi albadiri mushrikina. Bila mjadala. Na ukitazama albadiri kina nani wamebeba? Watu ambao nyoyo zao zina nini? Zina maradhi na zile zilizokufa. Umeibiwa, mwizi hukumpata, shukuru kwa Allah, Mwenyezi Mungu atakupatia badali yake, atakwenda akulipe akhera. Umemuona, mshughulikie kwa njia za kisheria, mshughulikie kisheria. Huyu ni mwizi, nimemshika anaiba, utachukua hatua za nini? Za kisheria katika nchi yako unaoishi. Sawa sawa. Wala usije tena sasa hapa namkata mkono huyu, mkate mkono kafungwe mpaka ufe huko. Kwa sababu hiyo sheria ya kukata mkono sio nchi yake hii. Sawa? Sio nchi yake. Mshughulikie kwa sheria za nini? Zilizopo kwa wakati huu. Ima arejeshe vitu vyako ama mpeleke kule kule. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema waliya'lama alladhina utul ilma. Hii fitna tuliyoileta sasa ambayo sheitani anaijaza kwenye visomo vya manabii, kisha Allah anafuta fitina hiyo, tumeiweka hiyo ili watambue waliomtambua Allah subhanahu wa ta'ala annahu alhaqqu min rabbika, ya kwamba hii Qur'ani ni haki inayotoka kwa Mola wako, fayu'minu bihi, nao waiamini hiyo Qur'ani kisawasawa, fatukhbita lahu qulubuhum, na nyoyo zao zinyenyekee hapo. Nyoyo inayonyenyekea kwenye Qur'ani peke yake ni nyoyo iliyosalimika, na nyoyo inayokubali kitabu cha Allah peke yake haina kona kona, ni moyo uliosalimika. Kwa hiyo nyoyo hizi tatu, moyo